Tumepokea taarifa ya ujenzi wa barabara hii mita 300, lakini pia baada ya kupokea taarifa tumepita kwenye barabara yenyewe tumeona, lakini pia tumepata wasaa kupitia nyaraka kuona namna ambavyo wametekeleza ujenzi huu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama ambavyo unafahamu, serikali imeendelea kuelekeza manunuzi yote ya umma yafanyike kupitia mfumo wa kidigitali wa manunuzi ya umma ambao unasimamiwa na Mamlaka ya Udhibiti wa Manunuzi ya Umma kwa maana ya PPRA. Pale zamani tulikuwa na mfumo wa TANEPS, lakini sasa hivi tuna mfumo wa NeST. Kama katika miradi yote zabuni zake, ikiwa ni kumpata mkandarasi ama zabuni ya vifaa na huduma nyinginezo, ni kwenye mfumo. Lengo ni kuweka udhibiti, lakini pia kuweka uwazi na uwajibikaji na kuondoa malalamiko ambayo kwa kweli yamekuwepo kwa muda mrefu kwamba wapo baadhi ya watu ambao wanapendelewa kwenye ugawaji wa zabuni hizi. Ndio maana serikali ikaelekeza kila mzabuni anaomba kupitia kwenye mfumo. Kwa wenye sifa na vigezo wataonekana kule kwenye mfumo, lakini ambao hawana sifa na vigezo pia wataonekana, na itaonyesha kabisa kwamba ni kigezo kipi ambacho hajakifikia, ndio maana hajapata hiyo zabuni. Kwa kunakuwa hakuna tena malalamiko. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Safi. Hayo ndio maelekezo ya serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika udhibiti kwenye manunuzi ya umma. Kwa ikiwa ni fedha kutoka serikali kuu ama ni fedha kutoka mapato ya ndani ya taasisi husika, ikiwa ni pamoja na mapato ya ndani ya halmashauri, lakini pia kama ikawa ni fedha ambayo inatoka kwa wahisani ama wadau ama washirika wa maendeleo, inapokuja kutekeleza miradi ya umma lazima twende kwenye mfumo. Kwa hiyo moja, tunawapongeza wenzetu wa TARURA, wamefuata huo utaratibu, wametangaza kwenye mfumo na bado msisitizo unaendelea kuwa hivyo hivyo kwenye manunuzi yote ni kwenye mfumo. Tulishahama muda mrefu sana kwenye kutangaza kwenye mbao za matangazo na watu kukutana mezani kupeana zabuni, huko tulishahama muda mrefu sana. Kwa hiyo ni kwenye mfumo na msisitizo ndio unaendelea hivyo. Kwa hiyo taasisi zote zinazoendelea kufanya huduma na kutoa huduma kwa wananchi ndani ya wilaya yetu ya Kyela, manunuzi yake ni kwenye mfumo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na kamati ya usalama ya wilaya, tuendelee kufuatilia na kusimamia utekelezaji wa maelekezo haya ya serikali ya manunuzi kupitia kwenye mfumo ili kuondoa haya mambo ambayo yanaendelea.